Stori kubwa leo ni kuhusiana na Mama Dangote kuposti clip kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonyesha Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, kitu ambacho kimetafsiriwa kama kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, sisi hatuwezi kukifahamu. Siku ya jana Mama Dangote aliweza kumunfollow ZUCHU kwenye akaunti zake za Instagram. So ukienda pale kusearch kwa Mama Dangote, wasanii wote wa WCB amewafollow kasoro ZUCHU. So jana amemunfollow ZUCHU, lakini sababu rasmi haijajulikana kwamba ni nini kilichomfanya Mama Dangote kuweza kumunfollow ZUCHU kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini kama tunavyofahamu, stories zinazoendelea mitandaoni kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na mfanyakazi wake ZUCHU kwamba wako kwenye mahusiano mazito na Mama Dangote hajaweza kuyabariki mahusiano hayo. Sasa watu wametafsiri kitendo hiko cha Mama Dangote kumunfollow ZUCHU ni kama vile hajapendezwa na mahusiano au pengine stage inayoelekea ni pabaya zaidi mpaka kuamua kumunfollow ni kitu kikubwa sana. Lakini ukiachana na yote, siku ya leo asubuhi Mama Diamond ameweza kushare clip ambayo ni clip challenge ambayo imeandaliwa na Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU siku ya jana, na imekuwa ikitembea sana. Sio tu Mama Dangote ambaye ameweza kuposti, watu tofauti tofauti wameweza kuposti, na hiyo ni Mtasubiri challenge ambayo wameitengeneza kama kwa ajili ya TikTok au kwa ajili ya kitu chochote kile, lakini ni challenge ya Mtasubiri. Sasa Mama Dangote ameweza kushare clip hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram kama ambavyo nimesema, na kuandika baadhi ya maneno ambayo yanasikika kwenye nyimbo hiyo ya Mtasubiri ya ZUCHU pamoja na Diamond, ambayo yanasomeka kama mimi ni wa pwani, mimi ni mzaliwa wa pwani, Unguja. So analifunga sijui penzi alitovuja, vitu kama hivyo. Kuna maneno ambayo ZUCHU ameweza kuandika mistari kwenye nyimbo hiyo mpya ambayo ameimba na Diamond. Sasa Mama Dangote amepost clip hiyo alafu akayaandika hayo maneno kwamba mimi wa pwani mzawa wa Unguja, alafu akaweka emoji kama vile ya kujiziba sura. Sasa kidogo hiyo imeleta tafsiri tofauti. Je, kuna maelewano kati ya Mama Dangote na ZUCHU au ni baada ya kelele nyingi nyingi kuzidi Mama Dangote ameamua kuposti story hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram? Mpaka sasa hivi hatujui lengo kubwa ni nini au lengo kuu ni nini, kwa sababu Mama Diamond anaweza akaposti lakini moyoni mwake kukawa hakuna ule upendo yeye pamoja na mkwe wake. Na katika posti hiyo mume wake mwenyewe Mama Dangote, Uncle Shamte, ameweza kuja kucomment pale akaandika bibi na bwana. So utaona wazi kwamba Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU kuna mahusiano ambao wako nayo. Sio mahusiano, ni official, lakini wenyewe hawajaamua tu kuweka wazi. Lakini inajulikana kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na ZUCHU. Na kwa upande mwingine Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote, yeye amekuwa akimposti ZUCHU kiukweli. Yani amekuwa akimposti ZUCHU kwa chochote kile, japokuwa Mama Dangote amekuwa post, lakini mume wake anamposti ZUCHU. Na tunafahamu tangu huko nyuma ZUCHU amekuwa akimheshimu sana Uncle Shamte, akimuita baba, akimuita uncle. So kuna ule upendo ambao ulikuwepo tangu mwanzo ambao haiwezekani kwamba Uncle Shamte kwa sababu Mama Dangote haelewani na ZUCHU basi naye asielewane naye. So alikuwa akimposti au anaendelea kumposti kama kawaida. So kwa kitendo hiki Uncle Shamte ameonyeshwa kama kufurahishwa kwa Mama Dangote kumposti ZUCHU. Sasa pengine inawezekana labda Mama Dangote amekubali mahusiano ya ZUCHU pamoja na Diamond au ni nini, mimi na wewe hatufahamu, lakini kunapoelekea tutafahamu zaidi. Lakini kwa nini Mama Dangote jana alimunfollow ZUCHU alafu leo amposti aweke hiyo clip? Ni kwa sababu ya maneno ya watu au ni kwa sababu ya ameamua kuposti sababu ni nyimbo ya mtoto wake, so ameamua labda kuposti. Na nikukumbushe tu nyimbo hii ya Mtasubiri ambayo Diamond Platnumz ameweza kumshirikisha ZUCHU iko kwenye EP yake mpya ambayo ameitambulisha juzi tu, inaitwa 4, na hii nyimbo ni track namba 5 au namba 4 ambayo amemshirikisha ZUCHU, inaitwa Mtasubiri. Ni nyimbo ambayo inapendwa sana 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 ukiachana na nyimbo zote ambazo zipo kwenye EPE. So nakupa nafasi ya kwenda kusikiliza kama bado hujasikiliza nyimbo hii, lakini kiukweli kabisa hakuna Mtanzania yoyote ambaye atakuwa hajasikiliza nyimbo hii. Lakini pia kapo hii kama vile ilikuwa haipendwi, yani ilikuwa haipendwi pendwi, lakini imefanywa sasa hivi kama vile inapenda. Na hii ni baada ya Mange Kimambi kuanza Kuposti nyimbo hii na kuweza kumwomba Mama Diamond jana kwamba kwa nini asimuache ZUCHU pamoja na Diamond wakaendelea kufanya maisha wakapendana. Na kwa upande wake Mange, dada wa taifa, anasema kwamba kwa miaka yote hiyo hajawahi kumuona Diamond Platnumz akiwa kwenye kapo bora, ukiachana na ile ya kwake yeye na Wema Sepetu. Hii ndo kapo bora kwa sasa. Yeye anaona kwamba ni kapo ambayo inaendana, japokuwa watu wamekuwa wakisema na nini, lakini anahisi kwamba hii kapo ndo inaendana. So siku ya jana Mange Kimambi aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiomba, yuko chini ya miguu ya Mama Dangote aweze kubariki mahusiano haya, ikiwezekana Diamond Platnumz aweze kumuoa ZUCHU na mambo mengine yaendelee. Lakini pia kuna watu ambao wanasema kwamba ZUCHU amemroga Diamond. Sidhani kama ni kweli, hayo ni maneno ya Mange ambayo anasema kutokana na kwamba ni ZUCHU ni mtu wa pwani kama ambavyo alimeimba kwenye nyimbo yake yale mahaba kudeka na nini, so pengine ndo vitu ambavyo vinamchanganya Diamond, lakini sio kurogwa, ni mapenzi tu. Na kingine akaina habari kwamba watu wanasema kwamba ZUCHU sijui ana shepu sijui nini, lakini huwezi kujua mwenyewe Diamond Platnumz ameweza kumpendea nini ZUCHU mpaka kuwa naye. Lakini watu wengine wameitafsiri kapo hii kama vile tunavyomwona Beyonce pamoja na Jay-Z. Yes, japokuwa kila mtu anafanya muziki kwa wakati wake, japokuwa wana muziki, lakini kila mtu anafanya muziki kwa wakati wake. So watu wameweka utabiri wao, pengine kapo hii itakuwa kubwa zaidi duniani ama Afrika ama hapa Tanzania kwa kupendwa zaidi, ambapo namzungumzia ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz. So watu wamekuwa wakifananisha kapo hii kama na Beyonce na Jay-Z, na wamekuwa wakiomba na wakiendelea kuomba kapo hii iendelee kuwa kubwa zaidi na Mwenyezi Mungu hawajalii waweze kufunga ndoa. So watu wamekuwa wakimwomba Mama Dangote aweze kurudisha moyo wake nyuma na aweze kutoa baraka zake kwa ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz. Na kuna watu ambao wanasema labda ZUCHU ataachwa, labda Diamond atakuwa na mwanamke mwingine na nini. Sidhani kama story hizo ni za kweli, na akiachwa labda pengine muda wake umeisha, kwa sababu tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa kwenye mahusiano na watu wengi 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 sana, Wema Sepetu, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, wengi sana amekuwa nao kwenye mahusiano, kina Pen. So kwa kitu kama hiki kwake ni kitu cha kawaida sana. So lazima kumpendea mtu shepu, uzuri na kadhalika. Unaweza kumpenda mtu kutokana na jinsi ambavyo anakutreat ama hivyo, yani mtu jinsi ambavyo anakuonesha yale mapenzi na nini. Kwa hiyo unajikuta mtu umechanganyikiwa. So wanaosema Diamond Platnumz amerogwa, kiukweli wanatakiwa wajifikirie hili swala kwa makini zaidi. Lakini bado tuna maswali mengi ya kujiuliza. Kwa nini Mama Dangote alimunfollow jana ZUCHU na leo ameamua kuposti ile clip? Lakini tusishangazwe na clip hii. Mama Dangote amekuwa akiposti vitu vingi tu. Tunafahamu kuwa sasa hivi Wasafi kuna Wasafi Bet, na kwenye zile Wasafi Bet kwenye zile posta wamekuwa wakiweka labda picha ya ZUCHU nini. Kwa hiyo wamekuwa wakiposti kwenye akaunti zao za Instagram, na Mama Dangote pia amekuwa akiposti, lakini kwenye swala la nyimbo kidogo imekuwa tofauti. So watu wamehisi labda pengine Mama Dangote ameposti labda amekubali mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, so ameamua kuyabariki na kitu kama hivyo. So labda pengine jana ilikuwa ni attention au na nini, mimi na hatufahamu, lakini tunapoelekea tutafahamu tu kwa nini Mama Diamond alimunfollow ZUCHU na kwa nini leo ameposti ile clip. Ina maana gani? Ameposti kwa sababu ya upendo wa mtoto wake, ameposti kwa sababu ya mkwe wake ZUCHU, ameposti kwa sababu gani? Tutajua tu tuko mbele. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu TRENDY TV pamoja na Instagram TRENDY TV underscore underscore, na kutakia siku njema.